Wakati lelo ufika, tuinuke muwa yangu, tukalake sadaka, tukamwinye Mulungu. Yeye ndiyo yatwinyile, tusipise muwa yangu, tukalame kwa kumoyo Imulungu kobokela. Hata kama kidogo, hata kama kidogo, hata kama kidogo, tukamwinye Imulungu kobokela. Hata kama kidogo, hata kama kidogo, hata kama kidogo, tukamwinye Imulungu kobokela.
Lui ha detto che la comunità Shalom è nata 40 anni fa durante una celebrazione eucaristica al momento dell'offertorio.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, jumuiya ya Kikatoliki ya Shalomu ilianzishwa tarehe 9 Julai mwaka 1982 huko mjini Fortaleza nchini Brazili. Ni jumuiya ambayo imezaliwa katika maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu ili kunogesha ari, moyo na utamaduni wa sala miongoni mwa vijana wa kizazi kipya, kushiriki kikamilifu katika maisha na utume wa kanisa mitarafu sera na mbinu mkakati wa uinjilishaji mpya unaosimikwa katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko, kwa kukazia malezi na makuzi ya maisha ya kiroho na kiutu. Mwaka 1998 Jumuiya ya Kikatoliki ya Shalomu ikatambuliwa rasmi kisheria na Kardinali Claudio Hummes, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Fortaleza. Tarehe 22 Februari mwaka 2007 Baraza la Kipapa la Walei likaitambua jumuiya hii inayowahamasisha wanajumuiya wake kuwa ni vyombo na mashuhuda wa amani, umoja, upendo na mshikamano wa dhati, ili kuwainjilisha watu wa mataifa, daima wakijiweka chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu kwa kusoma, kutafakari na hatimaye kulimwilisha neno la Mungu katika maisha yao. Jumuiya hii daima inataka kujiweka chini ya mamlaka fundishi ya Kanisa, ushiriki mkamilifu katika maisha ya sala, liturujia na sakramenti za Kanisa, huku wakijitahidi kujenga na kudumisha maisha ya kidogo na kimisionari chini ya ulinzi na tunza Bikira Maria, mama wa Mungu na Kanisa. Jumuiya hii iko chini ya ulinzi na maombezi ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi na Teresa wa Avila. Ni katika muktadha wa kumbukizi la miaka 40 tangu kuanzishwa kwa jumuiya ya Kikatoliki ya Shalom, Baba Mtakatifu Fransisko Jumatatu tarehe 26 Septemba mwaka 2022 amekutana na kuzungumza na wanajumuiya hawa. Imekuwa ni fursa kwa Baba Mtakatifu kusikiliza maisha na utume wao wa kimisionari, mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji msingi ya vijana wa kizazi kipya pamoja na changamoto mbalimbali wanazoendelea kukumbana nazo katika maisha na utume wao. Baba Mtakatifu katika hotuba yake amekazia umuhimu wa maisha na utume wa kanisa unaopata chimbuko na hatima yake katika fumbo la Ekaristi Takatifu. Wajitahidi kubaki wakiwa wameshikamana na kufungamana na Kristo Yesu katika neno la Mungu, ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu, Rozari Takatifu, lakini zaidi katika maisha ya kisakramenti. Huduma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii iwe ni chimbuko la furaha, amana na utajiri wao wa ndani. Ili kutekeleza yote haya, wanapaswa kuwa na ujasiri mbunifu, ukarimu, ari na mwamko wa kimisionari. Baba Mtakatifu Fransisko anasema jumuiya ya Kikatoliki ya Shalom ilizaliwa katika maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu, kazi ya Roho Mtakatifu anayeliwezesha kanisa kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Roho Mtakatifu anatenda kazi zake katika liturujia. Kumbe wanapaswa kujenga na kudumisha utamaduni wa kusali vizuri zaidi, na kwamba sala inogeshe maisha yao ya kila siku. Ikiwa kama wanapenda kubaki wakiwa wameungana na kushikamana na Mwenyezi Mungu katika maisha na utume wao, hawana budi kujenga na kudumisha urafiki na mahusiano na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala, neno la Mungu, ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu, Rozari Takatifu, muhtasari wa historia nzima ya ukombozi. Na kwa njia hii wataweza kuzaa sana, kwani Kristo Yesu ni mzabibu wa kweli.
Ninakuabudu Yesu katika sakramenti ya pendo, katika maumbo haya ya mkate na pia divai. Imani tu, imani tu, imani tu, yaelewa.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, matunda yanayokusudiwa ni upendo kwa Mungu na jirani, dhamana na wajibu unaotekelezwa kwa ufanisi zaidi na Roho Mtakatifu katika maisha ya vijana wa kizazi kipya.
Wajitahidi kujenga maisha yao katika toba, uongofu wa ndani na utakatifu wa maisha, huku wakiwaiga vijana watakatifu kama akina Carlo Acutis na wengineo. Wote hawa wamejitahidi kujenga fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa, kwa njia ya ushuhuda wa maisha na utume wao. Viongozi wa kanisa wanaojihusisha na utume na shughuli mbalimbali za kichungaji miongoni mwa vijana wa kizazi kipya wajitahidi kuwa ni walezi wasikivu na wala si wamiliki wa vijana. Daima wajitahidi kuwashirikisha vijana katika maisha na utume wa kanisa. Vijana wajitahidi kujenga na kudumisha urafiki na mafungamano na jirani zao, na hasa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii, kama alivyojitahidi kutenda Mama Teresa wa Kalkuta. Aliutambua uso wa Kristo mfufuka miongoni mwa maskini na wale wote waliokuwa kufani, akawasaidia kutambua na kuthamini utu na heshima yao kama binadamu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Washiriki pia katika huduma ya upendo kwa maskini. Baba Mtakatifu Francisco anawataka vijana wa Jumuiya ya Kikatoliki ya Shalom kupyaisha ndani mwao ujasiri wenye ubunifu, wakijitahidi daima kujenga na kudumisha amani na utulivu wa ndani. Watambue kwamba wanabeba mwilini mwao msalaba wa Kristo Yesu mfufuka. Kumbe wanaitwa na kutumwa kuwa ni wamisionari mitume wa Kristo Yesu. Hii ni jumuiya ya Kikatoliki, kumbe wanapaswa kukita maisha na kutoa kipaumbele cha kwanza katika maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu, ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu, pamoja na kupokea mara kwa mara sakramenti ya upatanisho. Wajitahidi kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa mahubiri, sala na muziki, bila kusahau amana na utajiri unaobubujika kutoka katika kanisa Katoliki. Wajitahidi kujenga na kudumisha umoja na ushirikiano na viongozi wao wa kanisa kwa kuwaonesha utii. Wawe wanyenyekevu kwa kazi ya Roho Mtakatifu ili waweze kuwa na mang'amuzi bora zaidi katika maisha na utume wao. Waendelee kuwajibika na kuwa na busara, wakiheshimu uhuru wao binafsi sanjali na kusikiliza kwa makini mafundisho ya Mama Kanisa. Watambue na kuheshimu karama na miito mbalimbali inayofumbatwa katika Jumuiya ya Kikatoliki ya Shalom. Kwa hakika karama na utume wa jumuiya hii ni kazi ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kanisa katika ulimwengu mambo leo. Jumuiya ya Shalomu imekuwa ni chachu ya toba, uongofu wa ndani na utakatifu wa maisha katika medani mbalimbali za utume wa kanisa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea kumbukizi la miaka 40 tangu kuanzishwa kwa Jumuiya ya Kikatoliki ya Shalom, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.